Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika mambo mazito kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kutoka na Paula, lakini pia issue ya Diamond Platnumz pia kutoka na Kajala Masanja, manake Diamond Platnumz kuwachanganya wote mama na mtoto. Kitu ambacho Mange Kimambi anasema kwamba jamani, leo umbea wa app nimeamua niwaletee Insta. Hii yote ni kwa sababu Zamaradi Mketema amenikera sana kusema eti kuwa huyu mtoto yuko right, mambo anayoyafanya ni sawa tu na watoto wengine wa age yake. Unaona bwana. Sasa hapa kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukiandika ni kwamba huyu mtoto katoka mpaka na Diamond Platnumz. Mind you, Diamond Platnumz pia alishatoka na Kajala Masanja. Kajala kidogo afa alipo find out kuwa Diamond Platnumz katoka na mwanae pia. Ni kipindi kile Paula alipofungua duka, then Wasafi wakawa wanafanya promo ya duka. Kajala Masanja akahamia kwa Harmonize. Paula yuko home peke yake, Diamond Platnumz akawa anaenda kulala kwa Paula. Jamani, mtu yuko Marekani lakini anajua kila kitu kuhusiana na Bongoland. Mtu yuko Marekani lakini anafahamu kila kitu kuhusiana na Tanzania. So anasema kipindi kile ambapo Paula amebaki kule nyumbani peke yake. Nadhani kwa sababu walisema wana nyumba yao wapi Sarasara, kitu kama hicho. So manake Mange Kimambi anakuambia kipindi hicho sasa Paula yuko pale nyumbani peke yake. Diamond Platnumz akawa anaenda kutulia pale, analala pale. Anasema kwamba na Diamond Platnumz akawa analala kwa Kajala Masanja, ndo chanzo cha ushoga wa Zuchu na Paula kuisha. Imagine mtoto kasha share dudu mpaka na anti zake na mama zake. Anasema kwamba kina Zama alafu wako hapo wanamwambia eti ana nyota. Zamaradi, shame on you, mnazidi kumpoteza huyu binti. Eti nyota, nyota, nyota alikuwa nazo akina Wema Sepetu, lakini zikazima kama taa. Yakaja akasema kwamba yani ninavyojuaga mimi wamama hawapendi watoto wao waishi maisha yao. Imagine mama kaishia la saba, inasikitisha sana mwanae, kwamba atahakikisha mwanae kamaliza sekondari. Yani mama ni mvunja kokoto lakini atasomesha mtoto wake mpaka chuo kikuu. Yakaja mwingine pia akasema kwamba yani nawaambia Zamaradi ana kaunafiki fulani hivi mbaya sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nilikuwa nasubiri tamko kutoka kwako dada wa taifa, ila ukome kwenye kila mambo ya hovyo kumweka Wema, mpumzishe basi. Akaja akasema Mange Kimambi, ukurasa wote huo bila michapio una kitu utafika mbali. Akaja akasema kwamba Mange Kimambi upewe hii nchi kozi una kitu hautatuangusha, kwamba utatufikisha mbali. Akaja akasema kwamba anasema Yakobo 5 mstari wa 16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpaka kuponywa. Anasema kwamba kuomba kwake mwenye haki twafaa sana. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana ukiomba kwa bidii. Okay. Huyu akaja akasema ni kweli jamani, mtoto anajiona sijui nani, akifikisha miaka 35 atakuwaje? Kama sasa hivi ndio ameshajiona dada wa jiji. Anasema kweli Kajala Masanja atakuja kujuta, hajui tu anaangalia alipo, haangalii maisha ya mbeleni kwa huyu binti. Mwingine pia akaja akasema kwamba Manara na kupenda kweli, sifa zote, he always hide his daughter on social media. Anasema ndo utaelewa kwa nini aliyeimba bia tamu hanywi hata bia ye mwenyewe. Kwa sababu kwamba watu wanaonaga unaongea pumba na kuwaonea wivu watu Mange Kimambi, ila wewe ni mwanamke na nusu na ni mama bora sana kwa watoto wako. Umemchana mno Zamaradi Mketema na unafiki wake, anajifanya na busara kumbe nyoka kabisa. Kwa sababu kwamba mama yake ndio mjinga, anaendekeza njaa, mtoto bado mdogo yuko bize kumnadisha kwa wasanii, akiamini huko ndo atatoboa. Yani apambane kumrudisha shule. Hivi haoni aibu watoto wa wenzie wanavopiga kitabu, yeye kwake kutwa kucha kwenye mitandao ya kijamii. Faida yake ndo hii, anadhalilishwa kwenye mitandao ya kijamii. Yakaja akasema Mange Kimambi, kwa kweli wewe ni shujaa kabisa, hata tukikupinga ila umesema ukweli kabisa. Kitu kinachonishangaza, Kajala Masanja anajifanya kama mtoto mdogo, hajui miaka ya kwamba ya kupenda kwa mwanadamu ni mingapi? Anasema kwamba miaka 16 na miaka 40 sasa Kajala Masanja ameshafikia kwamba ameshafikia hiyo miaka ya kupenda tena, ila anajishaua tu kama hajui kitu. Huyu sijui ameandika nini, ujumbe mrefu kweli kweli, lakini alichokiandika hata hakieleweki. Huyu akaja akasema anapenda sana kumsindikiza mtoto wake penye anakwenda kupenda hiyo. Jamani. Huyu akaja akasema sema wewe dada Mange noma kweli, nimekupenda. Anasema futui, ile futui hata inogi jamani, labda wafanye warudishe. Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema Zamaradi angekuwa ni shubi, angekuwa ni shubi wako ungeandika hapo maneno kweli. Anasema kwamba watoto wenzake wa miaka 19 wapo wanasoma, lakini yeye anapotosha umati. Ustaa hautafutu hivyo, ustaa hautafutu hivyo hata siku moja. Yakaja akasema Zamaradi, huu ndo ukweli, umejiharibia status yako kwenye jamii. Kajala Masanja, malezi mabovu na tamaa ya pesa, haya ndo malipo yake. Duka limekufa, mnaishia kudanga kwa Rayvanny, kesho kwa Marioo, kitoka hapo safari kwa Jay Melody. Yakaja akasema kwamba kiukweli huu ni huzuni sana. Hivi anasalimiana kabisa kwa adabu na mama yake. Mbona kama hamna tofauti na ukewenza hiyo lifestyle yao. Mama na mtoto wanapitia sehemu hizo hizo. Yani kweli dunia imefika mwisho. Hae, hatua za ajabu mno ambazo wamezifikia. Kuna Kokoye Juma Lokole anasema kwamba naye anamjaza udwanzi huyu dogo. Anyway, maisha yao ni aibu yao. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Na lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.